Wastahili, imba utukufu. Vyote ni vyako, vyote ni vyako, vyote ni vyako, Muumbaji wa mbingu na nchi. Yesu astahili. Uliacha enzi yako na mamlaka ukashuka kunikomboa. Wastahili, wastahili, Bwana wastahili. Wastahili peke yako. Kukitwaa kila kitabu na kuvifungua mihuri zake, kwa kuwa ulitununua kwa damu yako, damu yako ya thamani, ukatufanya wafalme na makuhani, ukatupa kumiliki juu ya nchi. Bwana nakuabudu, sababu niliumbwa nikuabudu wewe. Peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Bwana nakuabudu. Uliyenichora kwenye vitanga vya mikono yako. Bwana nakuabudu, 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 nakuabudu. Peke yako. Nakuabudu Bwana, nakuabudu wewe muumbaji wangu, nakuabudu wewe mkombozi wangu, nakuabudu wewe Bwana. Bwana nakuinua.
Mwinulie Mungu sauti ya shukrani. Mungu aliyeko kwa siku ya pili ya mwezi wa 9, mwinulie sauti ya shukrani kila mmoja, kila mahali. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya pili ya mwezi wa 9. Uko hai tena, una uzima ulionao, una afya ulionayo, na uko hewani pa Bwana. Inua sauti ya shukrani mbele za Bwana.
Kushukuru nyumbani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni pake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni pake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Sauti ya shukurani, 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 sauti ya shukurani mbele za Bwana, sauti ya shukurani mbele za Bwana, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Tarehe 2 ya mwezi wa 9, sauti ya shukurani mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru, asante kutupa tarehe 2 ya mwezi wa 9, siku ya pili ya mwezi huu. E Bwana, tuko hemani pako Mungu wa Israeli. Pokea sifa Mungu wetu, pokea heshima Mungu wetu, pokea utukufu Mungu wetu, pokea shukrani ya Bwana toka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Umekuwa pamoja nasi Bwana kutwa nzima ya leo, tangu ulipotuamsha e Bwana siku ya leo. Baba, umetulinda. Baba, umetuganga. Baba, umetuponya. Baba, umetuongoza. Baba, umetusaidia. Baba, umetupigania. Baba, umetutetea. Yumkini kuna hatari nyingi sana za sirini hatukuziona kwa macho haya damu na nyama, lakini Mungu ulizizuia, hazikuweza kutupata, hazikuweza kutuvuruga, hazikuweza kutupiga. Tunasema asante e Bwana jioni ya leo, mbele ya madhabahu yako Mungu tunakushukuru. Tunasema asante e Bwana jioni ya leo, mbele ya madhabahu yako Mungu tunakushukuru. Tunasema asante e Bwana jioni ya leo, mbele ya madhabahu yako Mungu tunakushukuru. Tumetembea kwa miguu e Bwana siku ya leo, tumetumia vyombo vya moto e Bwana siku ya leo. Mkono wako Jehova umekuwa pamoja nasi, umetukingia e Bwana hatari za mchana, umetukingia e Bwana ajali za mchana, umetukingia e Bwana mauti na vilio vya uchungu, misiba na maombolezo. Baba, hatuwezi kunyamaza mbele za uso wako. Mungu wetu tunakushukuru, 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 Mungu wetu tunakushukuru. Pokea e Bwana shukrani hizi toka ndani ya vilindi vya mioyo yetu jioni ya leo. Pokea Mungu uliye hai dhabihu hii ya shukrani toka ndani ya mioyo yetu. Baba ipokee, Baba ipokee, Baba ipokee, Baba ipokee toka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Mungu wetu tunakushukuru Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili jioni ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye tayari yuko hemani, na asante kwa kila mmoja ambaye yuko barabarani, yuko njiani akijihimiza kufika mahali hapa. Mfalme wa amani, tunawakabidhi na hao wenzetu mikononi mwako, wote walioko barabarani, wote walioko njiani, wanaotembea kwa miguu, wanaotumia vyombo vya usafiri, vyombo vya moto. Baba, neema yako iliyotuwezesha sisi tukafika kwa wakati hemani pako, neema yako e Bwana iliyotulinda sisi barabarani, iliyotulinda sisi njiani, Mungu hata ukatufikisha mahali hapo salama, ikawalinde na wao, ikawatetee na wao, ikawawezeshe na wao Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawakinge na kila hatari ya barabarani, ukawalinde na kila ajali ya Bwana, mahangaiko na mateso ya barabarani yakawe mbali na wao, wafike hemani ya Mungu na kile ambacho Bwana umekikusudia kwa ajili yao, shetani asizuie. Ndiposa e Bwana, kwa mamlaka ulionipa, ninafungua anga la mahali hapa likawe wazi, ili vya Bwana viweze kupita. Ninafungua mbingu za mahali hapa zikawe wazi, ili vya Bwana viweze kupita katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, unyoshe tena mkono wako jioni ya leo, uweze kuganga, uweze kuponya, uweze kuokoa, uweze kutenda ishara, ajabu na miujiza. Njoo na mtumishi wako, ninashuka e Bwana, ninapungua e Bwana kwenye hii madhabahu, ninakuinua Kristo juu ili uweze kuwavuta wote waje kwako katika jina lako Yesu Yote nianze kwa kumshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kunijalia nguvu, afya na uzima huu, lakini pia kibali cha kusimama kwenye madhabahu jioni ya leo kwa ajili ya kulitumikia kusudi lake na shauri lake. Niwashukuru sana viongozi wa kanisa hili, kanisa kuu hapa Bongo, kwa mlango huu ambao wametufungulia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliyetuleta hapa na makusudi. Yumkini tungebakia kule ambako tulipanga kwanza, kuna mtu asingevuka mahali. Kwa hiyo tumekuja hapa, inawezekana kuna mtu Mungu anamtafuta atoke mahali aende mahali. Kila jambo ambalo Mungu analiruhusu yeye Mungu linakuwa na makusudi yake. Kwa hiyo hata hili limeruhusiwa na Mungu lina makusudi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia niendelee kuwakaribisha kwenye Morning Glory. Tumeanza hata sisi hapa leo asubuhi. Namshukuru Mungu kwa watu ambao walipata nafasi ya kuhudhuria leo, na nitaendelea kuhudumu hizo ibada za asubuhi mpaka ile siku ya Ijumaa, kama ambavyo hata hili kongamano letu la hapa ndani litakamilika Ijumaa jioni, na Morning Glory itakuwepo hapa mpaka ile Ijumaa asubuhi. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha watu wa Mungu, karibuni sana. Na asubuhi tuna somo la nguvu ya maombi, na tunaomba kwa muda wa kutosha kuikamata siku husika. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana uanze na Mungu. Ni muhimu sana. Hii dunia usione hivi, na vitu vingi vya ajabu visivyoonekana kwa macho haya ya damu na nyama. Kwa hiyo siku yako hakikisha unaanza na Mungu. Niwakaribishe kwenye semina hii, ni Evening Glory, ni semina pia. Lakini tuna jambo la muhimu sana ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu tupite nalo hapa kwa siku hizi tano. Tutakuwa tuna somo lenye kichwa ambacho kinasema kuvunja nira za uovu. Kuvunja nira za uovu. Nimesema nira za uovu. Sijasema tu nira, nimeongeza neno uovu. Na hizi nira za uovu ambazo tutashughulika nazo hapa ni zile nira za uovu zinazotokana na malango ya kifamilia, lakini pia nira za uovu zinazotokana na vita ya njiani. Nira za uovu zinazotokana na malango ya kifamilia na nira za uovu zinazotokana na vita ya njiani. Kuna kitu aliongea mtumishi mmoja nikakipenda, na ni ukweli mtupu. Akasema watu wote ambao wamefanikiwa duniani, watu wote ambao wamefanikiwa sana duniani, narudia, watu wote ambao wamefanikiwa sana duniani, nyuma yao iko madhabahu. Nyuma yao iko madhabahu, iwe ya Mungu aliye hai au ya miungu mingine. Hata wale unaosikia kwamba hawa ni matajiri 10 wa dunia, matajiri 10 wa dunia hawa, hata kama anakuambia siendi kanisani wala siendi msikitini, kuna nguvu iko nyuma, kuna nguvu iko nyuma, kuna nguvu iko nyuma. Hata kama haendi kanisani, haendi msikitini, kuna nguvu iko nyuma.
Na hiyo nguvu ambayo iko nyuma sio nguvu ya kujifunza darasani, shule ya msingi au sekondari au chuo kikuu. Ni nguvu ya kiroho, ni nguvu ya kiroho ambayo pia kuna wasomi wengi wa dunia hii wamepishana nayo. Kuna baadhi ya wasomi wanaona mambo ya kiroho ni mambo ya kipuuzi, mambo ya kiroho ni mambo ya kipuuzi, lakini wanashindwa kuelewa ya kwamba hata ulimwengu wa mwili ambao tunaishi leo umetokana na ulimwengu wa kiroho. Na kwa sisi wa Kristo tunaamini pia mtu ambaye anaitwa mwanadamu leo, mtu ni roho na anaye nafsi, anaishi kwenye mwili. Na huyo mtu ambaye ni roho, muda wake kukaa kwenye mwili ukisha ataondoka. Huu mwili utabaki hapo, utafukiwa kwenye ardhi, lakini mwenye mwili atakuwa yupo, mwenye nyumba atakuwa yupo. Kwa hiyo vitu vya kiroho vipo. Watu waliofanikiwa sana duniani, nyuma yao iko madhabahu, nyuma yao iko nguvu ya kiroho. Iwe wanaenda kanisani au hawaendi kanisani, wanaenda misikitini au hawaendi misikitini, lakini katika uso wa dunia wamefanikiwa, na unasema huyu amefanikiwa, nyuma yake kuna nguvu. Na wewe ni shahidi huko hapa, kufanikiwa kwenye dunia hii sio lazima uende msikitini na kanisani. Kuna watu hawaendi kanisani na hawaendi msikitini na wamefanikiwa sana kwenye hii dunia. Bado nathubutu kusema nyuma yao iko madhabahu, nyuma yao iko nguvu ya kiroho. Sasa mimi na wewe ambao kwa neema ya Mungu tumesimama na Kristo, tuko hapa, tunaishi duniani, hatuko paradiso, hatuko mbinguni, tuko duniani na tunaiamini Biblia, neno la Mungu. Na kuna wenzetu wako duniani hawaiamini Biblia, lakini wamefanikiwa duniani. Tunapotaka kufanikiwa hapa kupitia neno la Mungu, lazima tupate maarifa ya kimungu. Tumechagua kusimama na Mungu, tumekataa njia zingine. Wenzetu wakichelewa kuoa au kuolewa, kuna njia wanapita kuharakisha hizo ndoa. Wenzetu wakichelewa kupata kazi, kuna njia wanapita kuharakisha hizo kazi. Wenzetu wakijiandaa kufungua maduka yao na biashara zao, kuna vitu wanavitanguliza kwanza, alafu ndio wanafungua hizo biashara. Wenzetu wanapojenga nyumba zao, kuna vitu wanafanya kwanza, ndio wanajenga hizo nyumba. Wanapofungua makampuni yao, kuna vitu wanafanya kwanza, ndio wanafungua hiyo makampuni. Ngoja niongee neno gumu kidogo hapa, ndio utanielewa taratibu. Kwenye biashara ya usafirishaji Tanzania, sina uzoefu sana na nchi zingine, lakini Tanzania kwenye biashara ya usafirishaji, biashara ya barabarani, iwe unasafirisha mizigo au abiria, si kwamba mimi na wewe au wenye imani yetu hawapo, wapo Wakristo, Wakristo wapo, tupo na sisi. Lakini nakwambia ukweli, walioshika hilo soko vizuri sio Wakristo. Si kwamba Wakristo hawana mabasi yao huko barabarani, wanayo. Si kwamba hawana malori yao, wanayo. Lakini walioshika barabara vizuri vizuri sio Wakristo. Na usifikirie kwamba ni kirahisi rahisi, kuna vitu wanalipia gharama ili wakamate soko. Napotaka nikusogeze mahali pa kuvunja nira za uovu, kuanzia kwenye malango ya kifamilia na nira za njiani nje ya familia. Nataka ukae mahali ambako Mungu anakusudia ukae, vya kwako viende, vya kwako viende. Utafika mahali utasahau habari za machozi ya uchungu. Mungu amenisaulisha habari za machozi ya uchungu. Ninachokiongea na ushuhuda nacho, nakwambia kweli, mtu wa Mungu.
Uwe na maisha ya kwako ambayo Mungu ameyakusudia. Amekuleta duniani sio ulie miaka yote, sio upoteze miaka yote, sio utaabike miaka yote, pate hasara miaka yote, uumwe miaka yote. Unatembea, kuna mtu yuko hapa hata amani ya moyo hivi unaipata kwa taabu. Yaani ndio ukikaa tu ni shida tu. Sio mpango wa Mungu. Kuna mahali Mungu amenifikisha leo. Nasema Ebeneza. Nasema Ebeneza. Nasema Ebenezeri. Kitabu cha Isaya. Twende taratibu hapa nafundisha. Sihubiri, umenizoea kwenye kile jukwaa nilikuwa ninahubiri pale. Sasa hivi nimeshaenda kulia mara tatu, kushoto mara nne. Hapa nimetulia, tunaenda taratibu, ninafundisha. Mwambie mwenzio kaa ki darasa darasa. Na hapa hatulipuani mpaka tuelewane. Yaani pale nje waga tutafuti watu kutuelewa, pale nje tutafuta watu watuamini. Kazi ya upako wa kiinjilisti, hubiri watu waamini waokoke. Kazi ya upako wa kimwalimu, fundisha watu wakuelewe. Wakishaelewa watafanya maamuzi. Kwa hiyo univumilie. Unaweza ukataka upako ule wa nje uje hapa, utakuja kwa nafasi yake, lakini kwanza elewa. Na mtu mmoja aseme amina. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya mlango wa 58. Isaya mlango wa 58. Nataka uangalie ule mstari wa 6. Uone kitu Mungu anasema pale. Isaya 58 ule mstari wa 6. Mungu amekupa neema ya kuja leo, usiipe adui nafasi, akupe nguvu Mungu, akupe uhai, akupe afya, uje kila siku mpaka tumalize, utapata kitu kamili. Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Narudia kwa mstari. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Sasa somo linasema kuvunja nira za uovu. Nira ni kitu gani? Kuna mwingine labda hapa hata maana ya hiyo nira yenyewe haijui. Nira ni kitu gani? Nira ni kifungo. Nira ni kifungo. Nira ni kifungo. Kwenye zile Biblia ambazo zinakuwa zina mifano ya picha, Biblia ambazo zinakuwa zina mifano ya picha, wakizungumzia nira, yoke, wanakuchorea wanyama, wanaweza kukuchorea ng'ombe wawili au punda wawili, alafu wanakuonyesha wale ng'ombe au wale punda wamewekwa pamoja namna hii, alafu kuna kitu kinapita hapa juu yao mgongoni kwao. Kile kitu kinafungwa na kamba kumfanya huyu awe pamoja na huyu. Kinachounganisha ni ule ubao ulioko hapa juu au kipande cha mti ambacho kiko hapa juu kinawaunganisha. Lengo la mfungaji nira kwa hao wanyama, yani anataka waende kwenye njia ambayo yeye anataka waende. Kwa hiyo lengo la mfungaji nira kwamba huyu ng'ombe wa kulia asiwe na maamuzi yake na huyu wa kushoto asiwe na maamuzi yake. Huyu asichague pa kwenda na huyu asichague pa kwenda, asichague pa kukanyaga, asichague pa kukanyaga, asichague chakula, asichague chakula. Niongeze, asichague cha kuvaa, asichague cha kuvaa, asichague aina ya maisha, asichague aina ya maisha. Lakini mimi niliyewafunga hiyo nira ndio ninayowaamulia waishi maisha ya aina gani. Tunakwenda pamoja, kanisa la Mungu. Aliyefunga nira kwa hao punda, Aliyefunga nira kwa hao ng'ombe ndio mwenye maamuzi kwamba hao wanataka waishije na hicho ambacho tumewabebesha juu yao. Kwa hiyo nira ni kifungo, nira ni kifungo. Tunazungumza habari ya nira za uovu. Hilo neno la uovu muhimu sana, kwa sababu hata Yesu Kristo ana nira yake. Si ulisoma kitabu cha Mathayo 11:29 na 30? Hebu angalia kidogo pale, kwa sababu wengine wakisikia tu nira unajua tu ni uovu uovu. Hata Yesu ana nira, na hata mimi unavyoniona hapa nilifungwa nira na Kristo. Sema amina. Mathayo 11 mstari wa 29 na 30, angalia hiyo mistari. Anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Halo, mstari wa 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukiokoka unafungwa nira na Kristo, alafu mzigo anaokutwisha ni wa kutumika. Kila mmoja kwa nafasi yake. Kila Mkristo aliye na Kristo ndani yake ni mtumishi wa Mungu. Hata kama sio wote wanahubiri, hata kama sio wote wanaimba praise team, kwaya kuu, kwaya ya wamama, kwaya ya wababa, kwaya ya vijana, kwaya ya uinjilisti, hata kama hawaimbi wote, lakini ndani yake kama ana Kristo, ana utumishi wa Mungu ndani yake. Ndio mzigo mwepesi aliyosema. Nira ni kifungo. Ndio maana nimeweka nira ya uovu, maana yake kifungo cha uovu, kifungo cha uovu. Na hapa kwenye kitabu cha Isaya ambako tumeanza napo, hiyo Isaya 58 huo mstari wa 6, Mungu anazungumzia nira za uovu. Naweka msingi kidogo leo. Mungu anazungumzia nira za uovu. Anasema hivi, fungua vifungo vya uovu, fungua vifungo vya uovu. Unapewa nafasi ya kufungua vifungo vya uovu. Legeza kamba za nira, nira za uovu. Wafungue na waache huru walioonewa na kuteswa na adui. Vunja kila nira ya uovu. Nira ni kutumikishwa. Ukishafungwa unatumikishwa na yule aliyekufunga. Utaenda anapotaka yeye uende, unatumikishwa. Yeremia 28 mstari wa 14, ibebe hii mistari kwa sababu naweka msingi kidogo leo. Yeremia mlango wa 28 mstari wa 14, Yeremia 28 ule mstari wa 14 anasema hivi: maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimetia nira ya chuma juu ya shingo ya mataifa haya yote, ili, angalia hilo neno, ili wamtumikie Nebukadreza mfalme wa Babeli, nao watamtumikia. Maana yake hawana hiari yao. Ukishafungwa nira na huyo mwenye nguvu, mwenye mamlaka aliyekufunga nira, iwe ni maroho ya kifamilia ya mababu na mababu, au ni vita ya njiani, wakakuweza watesi, wakakuweza maadui, wakaikamata nafsi yako, wakaifungia nira, utaenda wanavyotaka wao, utaenda wanavyotaka wao, hautakuwa na maamuzi yako. Utaenda wanavyopanga wao. Waliokupisha hiyo nira na hiyo mizigo yao, wao ndio wanakuwa wana maamuzi. Na maandiko yanazungumza habari ya nira za mti na nira Za chuma. Nilizungumza hata kwenye mkutano pale juu, kwa sababu pale hatufundishi sana, lakini nikasema Biblia inazungumza habari ya nira za mti na nira za chuma. Akizungumza habari ya nira za mti, maana yake nini? Nira za ndani, za siri, vifungo vya ndani. Kuna mtu unaweza kumwona nje yuko sawa kabisa, yuko sawa kabisa, anatoka anaenda kazini, anaenda kwenye biashara, anaenda shambani, anaenda shuleni, lakini kumbe huko ndani ana vifungo hujawahi kuona. Alafu nira za chuma ni vifungo vya wazi. Yaani kuna mtu mwingine unamfahamu wewe kwamba, na sio wewe peke yako, hata watu wote pale mtaani wanajua kwamba huyu ana shida ya kiroho, hii familia ina shida ya kiroho, huu ukoo una shida ya kiroho, kila mtu anafahamu. Lakini kuna nira za mti, vifungo vya ndani. Tunafundishwa hivyo. Hebu angalia hapo hapo kwenye hiyo Yeremia 28, rudi hapo juu kidogo kwenye mstari wa 13. Kwenye mstari wa 13. Yeremia 28 mstari wa 13 anasemaje pale? Enenda ukamwambie Hanania ukisema, Bwana asema hivi, umezivunja nira za mti, lakini badala yake utafanya nira za chuma. Ni aina ya vifungo. Ni aina ya vifungo. Umezivunja nira za mti, lakini zipo za chuma. Ni aina ya vifungo. Kuna vifungo vya ndani havionekani, nje anaonekana yuko sawa. Na wakati mwingine hivyo vya ndani pia vinakuwa vigumu sana, havisemwi semwi sana, watu hawavielewi. Unajua kukutana na watu ambao wanaishi kwenye ndoa kwa kuvumiliana tu, lakini hakuna upendo, hakuna amani, hakuna furaha. Wanavumiliana tu ili watu wa nje wasijue kama kuna shida huko ndani. Kuna vifungo vya ndani wanavyo, wanavumilia. Huko Morogoro watu hawapo, Dar es Salaam wapo, watu wanavumiliana. Mmoja alinifuata, sikusema ni wapi. Watumishi tunatunza siri za watu, tunatoa shuhuda, lakini hutaki ni wapi wala majina ya watu. Na mtumishi, usione natembea kwenye gari ya mume wangu na panda tukitoka hivi. Yaani hiyo ni kama geresha tu kuwazuga watu, lakini huko ndani kila mtu na chumba chake. Ndani hatuongei. Lakini asubuhi nakaa kushoto, tunaenda kazini, baba ofisini kwake, ofisini kwake. Akitoka ananipitia na watu wanasema, familia hiyo bwana, wanapendana wale jamaa. Mama anasema siri ya ndani naijua mwenyewe mtumishi. Kwa hiyo mtu anatembea na kanisani, anaenda na mume wake, amekaa hapo kushoto, baba ana drive, anaingia kwenye ibada, anatoka. Na wewe ukiwaangalia unasema wow, yani hii ndoa acha kabisa, hii familia. Lakini kwa vifungo vya ndani vinavyowatafuna kimya kimya. Sasa hivi ni majeraha ya ndani, nafsi inajeruhiwa hapo, na wakati mwingine wasipopata msaada, mpaka mtu anaweza kupata magonjwa ya ajabu, anafia pale. Hiyo ni katika ya kawaida. Sasa kuna hali ya namna hiyo, vifungo vya ndani vya namna hiyo, lakini ni vya kiroho zaidi vinavyotokana na familia, ni vya kiroho zaidi vinavyotokana na ukoo. Kuna mtu anaweza kawa anatembea hivi, anaona kwamba ana amani, ana furaha, anaenda, lakini kuna vitu vyake vimefungwa, vimezuiliwa, vimefungwa, vimezuiliwa. Adui amevifunga, adui amevizuia. Kwa sababu unapofungwa na nira za uovu, hawakuachii maisha yako, wananyang'anya ulivyo navyo. Unapewa aina nyingine ya maisha. Wananyang'anya ulivyo navyo, unapewa aina nyingine ya maisha. Kuna familia za namna hii. Waliohudhuria mkutano pale viwanja vya Shujaa Mvumo pale watakuwa wanapata faida mara mbili. Kuna familia za namna hii, mnatembea chini ya kongwa la utumwa, chini ya kongwa la utumwa, hamfanikiwi. Mkifanikiwa ni kwa taabu sana na hamkai kwenye mafanikio. Kumbe kuna kongwa la utumwa, kuna kongwa la utumwa linakuja taratibu, linawafuatia, linawamaliza kimya kimya. Ni nira za uovu, vifungo vya uovu. Nilishangaza Isaac Omary nimeokoka, kwa sababu kuna watu wameokoka wako hapa wanafikiri kwamba ukiokoka Wewe unaweza visije. Niliongea kwenye mkutano, niongee na hapa. Kuokoka ni siku moja, lakini maisha ya ukombozi ni mchakato wa kila siku. Lazima ujikague, ujichunguze kila siku. Vitu vyako vinaenda. Unajua kuna ule ugumu wa kawaida. Jamani, hali ya kidunia sasa hivi kibiashara, kwa biashara hii ni ngumu. Huyu amekwama, huyu amekwama, ni kawaida. Hali ya soko ni ngumu, ni kawaida. Jamani, corona ni kawaida, imepiga dunia nzima, ni kawaida. Tumeyumba kiuchumi corona, lakini kuna mikwamo mingine, yaani unasema sasa huu mkwamo si wa kawaida. Jamani, moja ongeza moja tupate mbili, tusipate sifuri. Kuna mikwamo ya kipepo. Sasa shetani kabla hajakunyang'anya ulicho nacho, kwanza anatanguliza kifungo. Kwa mfano, kwenye familia zetu, kabla wazazi wetu hawajapigwa, hawajanyang'anywa walivyo navyo, Ibilisi alitanguliza vifungo. Kwa hiyo unakuta familia inakamatwa mahali fulani. Babu alipomchukua mke wake wa kwanza wa kufunga ndoa, na ni kawaida kijijini, kampenda tu huyo mama, kamchukua, wanazaa watoto. Hiyo ni spirit, inaweza ikatafuna huko inakoelekea mbele. Kwa mbona hata babu wa babu hakufunga ndoa kanisani? Kuna mtu mmoja aliongea mahali nikapenda, aliongea kweli kabisa, damu inaongea. Kuna mtu mwingine hawezi kutulia na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja, nasema ni tabia yake, kumbe kuna kitu kinamsukuma na kinamtesa. Spirit, vitu vya kiroho. Na wengine kwenye familia zao, hata babu alipooa mke wa kwanza hakudumu naye, kazaa naye kamtimua, wa pili hakudumu naye, huyu naye mwanaume anakuja kutulia kwa mwanamke wa nne au watano. Ndio blood inasema sasa hapo umefika mahali pa ukoo, kaa naye vizuri. Lakini watatu ilikuwa sio sehemu yako, wa pili sio sehemu yako, wa nne sio sehemu yako. Kifungo kinasema ukimpata watano ndio utatulia hapo. Umezaa wa kwanza utazika, wa pili utazika, wa tatu utazika, wa nne safi kabisa, huyo mtoto ataishi. Hata baba mkubwa ilitokea hivi, hata shangazi ilikuwa hivi, hata kwa mjomba ilikuwa hivi. Ni vitu ambavyo katika hali ya kitaalamu, kiakili hivi kidunia havinaga majibu. Majibu anayo Mungu peke yake. Hasa kwa mfano, watu wa Mungu mmekaa hapa, niwaeleze mfano huu alafu mtatafsiri wenyewe. Alishakuwasimulia kama sio hapa, ni mahali pengine. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu. Baba zetu ni machifu wa Kinyasa waliokimbilia Morogoro miaka ya zamani, wakakaa huko Ifakara. Waislamu wazuri, washikadini wazuri, waganga wa kienyeji wazuri kwa kutumia Qur'an. Baba yetu mkubwa, kaka wa baba yangu mzazi na baba zetu wengine wadogo, baba yetu mkubwa alikuwa anaitwa Mzee Isa, ni marehemu. Aliumwa sana, aliumwa sana yule mzee. Lakini kabla hajakufa alikuwa amewaita ndugu zake wote na wake zake na mashemeji zake na watoto wake aliowazaa na watoto wa ndugu zake. Na mimi nilikuwa mmoja wapo. Shabani mimi kwenye kikao nilikuwepo. Baba ametuita, baba mkubwa Mzee Isa, na mimi na akili zangu timamu namsikiliza mzee pale. Tukafungua kikao kwa dua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikao kikaanza. Baada hapo baba anasema, baba mkubwa anasema amepata wahai. Wahai ni neno la Kiarabu, tunasema revelation. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pata kuongea sana kwa sababu niko ndani hapa, siko nje. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa wahai. Wahai, ufunuo. Ufunuo gani? Ulikuwa ni mwezi kama unaoona huu mwezi wa 9 kwetu ulikuwa ni mwezi wa mateso, Septemba. Ulikuwa ni mwezi wa vilio, mwezi wa mauti, mwezi wa uchungu, mwezi wa machozi, Septemba. Mwezi kama huu. Anasema ule mwezi wa 9 ugonjwa yeye alionao ule hatapona, atakufa. Yaani anaongea kama vile alivyokuwa anaongea Hezekia alivyoambiwa na Isaya, ugonjwa utakufa. Na baba anatuambia hivi. Na mimi wakati huo sijui Biblia. Nipo kwenye Qurani yangu madrasa.
Sema amepata uhai, ugonjwa alionao utamuua, lakini kwa nini ametuita wote pale? Ndugu zake, wake zake, mashemeji zake, watoto zake, ametuita wote pale kutuambia hivi kwamba tupokee ujumbe anaotuachia. Kila mwaka mwezi wa 9 kwenye ukoo wetu wa Mkasa Kivenga, kuna mtu atamfuata baba akhera anakokwenda. Ndio hicho tu, ujumbe wake ndio huu. Kila mwaka mwezi wote, mwezi ambao yeye anakwenda ni kama vile ni lugha ya kiroho, ni mwezi lango. Kwa mimi ninatangulia kutengeneza njia, kwa hiyo mjiandae wahai niliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwezi wa 9 mwaka mjiandae, kuna mtu atakuwa ananifuata na kuelekea. Anayeongea sio malaika, sio serafi, sio kerubi, sio wazee 24 wa kule mbinguni, sio wenye uhai wanne wa kule mbinguni. Anayeongea ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Baba yetu mkubwa Mzee Isa ndiye anayeongea, ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Baba zetu waliobakia pale na sisi na kaka zetu wao wakainua mikono namna hii, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mkubwa kaona. Mgeukie mwenzio mwambie mkubwa kaona. Ni vitu vya kawaida kabisa. Sikauli ya mkuu. Sisi tunapokea. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, unamshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema zote aliyetujalia na kulifahamu na hilo. Angeondoka kimya kimya, hatujui tunakufa lini. Si bora ametuambia mwezi wa 9, tulikuwa tunajipanga mapema. Muulize uliyekaa naye karibu hapo, nyinyi ni wa mwezi wa ngapi? Yaani natamani mtu wa Mungu ufike mahali Mungu anataka ufike. Na hata napoongea kwa Yesu uwepo wa Mungu. Na hii ni ishara kuna watu hapo kwenye vifungo vya kifamilia. Tulimzika baba makaburi yetu ya Matonga pale Ifakara, karibu na mto Rumemo. Tukamzika mzee. Tumekaa mwezi wa 10, wa 11, tunaendelea tuna mashamba Michenga kule wapi Idete, sijui tuna maendeleo, kazi inaendelea mashamba, maisha yana amani. Kufika mwezi wa 7, wa 8, wagonjwa wanaanza. Wagonjwa, kuna nira tayari, kuna kombo la utumwa, kuna kitu kinadaiwa. Mwezi wa 9 akaanguka mmoja. Sasa unaona kauli ya mkubwa haipingwi, mkubwa aliona. Tuheshimu wakuu. Kauli ya mkubwa haipingwi, mkubwa aliona. Unaona mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa ngapi huu? Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu mkuu sana. Mungu anajua kusimama na watu wake. Alimuonyesha mama mkubwa. Mwingine alimuonyesha kaka, alimuonyesha babu. Tumeachiwa kirusi cha mauti, tunakifurahia. Mkubwa kaona. Mwaka unaofuata wawili. Wawili. Mwaka mwingine sisi tulikuwa wengi. Fikiria mwanaume mmoja anaoa wake wanne, tunazaliwa wangapi? Sisi tulikuwa wengi familia yetu. Mwanamume mmoja anaoa wake wanne. Baba yangu alioa wake wanne, akatufyatua 18. Timu ya mpira wa miguu na reserve 7 wanabakia nje. Tukaanza kupunguzwa namna hiyo sasa. Imeenda hivyo mpaka kule kijijini kwetu pale Ifakara wakasema hawa ni wa mwezi wa 9. Hawa ni wa mwezi wa 9. Hatuzikani mwezi wa 7, wa 8 wala wangapi. Yaani lango liko hapo. Lango liko, kalenda za kipepo tumepigiwa muhuri hapo. Kikaribia tu kuingia kwenye mahusiano shida itokee. Kikaribia tu kuingia kwenye ndoa shida itokee. Kikaribia tu kwenda kwenye masomo mtihani unakuja anza kuumwa. Kikaribia tu ukapate kazi pale pata ajali. Kikaribia tu pale upate kiwanja pata shida hii, magonjwa yanzia pale. Vifungo vya namna hiyo ni nira zinazotutafuna katika roho. Sasa piga hesabu tangu miaka hiyo ndio tulikuwa tumezaliwa kina Shabani sisi, lakini bado wadogo wadogo wakati huo. Mpaka mimi nakuja kuokoka mwaka 95. Bado visimba vya kipepo nyumbani inaendelea. Na kuja kupata ufunuo mwaka wa 2003, miaka karibu 8 baadaye.
Kongamano moja pale Town Jubilee Hall, Dar es Salaam. Mtumishi aliyesimama kipindi cha mchana kufundisha somo aligusa pointi moja, ilikuwa ni Mungu anaongea na mimi. 2003 mwezi wa 7. Hapo nimeshaoa na ndio nyumbani kwangu kuna teso la kifamilia, sipati watoto, wanazaliwa wanakufa. 2003 bado na kilio. Nimeoa 99. Navuka na mke wangu 2000, hakuna cha mimba wala cha mtoto anayekuja. 2001, 2002 hapo angalau kidogo mke wangu amepata mimba, tunasogea hapo, anazaa mtoto kimachuma, anakufa hospitali, hawana majibu. Hiyo na tatu ya mwishoni mwishoni na tena kuna shida nyingine. Tuna vilio vyetu nyumbani na mke wangu. Malango ya kifamilia inasema hata kama uzao. 2003 mwezi wa 7 na hudhuria kongamano, mtumishi aliyesimama kuhubiri kipindi cha mchana, kwani nikaa upande kama huu namna hii, akasema wewe mmoja umeketi hapa ambaye nyumbani kwenu kwenye malango ya kifamilia kuna mauti ya kipepo, mnazikana kila mwaka kipepo na sio mpango wa Mungu. Unaweza kusimama wewe mmoja ukawa mkombozi wa malango ya kifamilia, ukakomboa malango ya kwenu, ukaizuia ile mauti ya kipepo isiendelee. Wewe mmoja. Akiongea vile, unajua Mungu ana ishara zake, nikawa nahisi natikiswa na nguvu za Mungu zinanifunika. Nikapiga magoti pale, naanza kuomba, Mungu nisaidie, huyu ni Mgana, mimi ni Mtanzania, huyu ni mgeni, wala simjui, hanijui. Mungu nisaidie. Nasimamaje kwenye malango ya kwetu? Hakuna aliyeokoka nyumbani, hakuna Mkristo hata aliyebahatika kwetu huyu Mkristo nyumbani kwetu wakati huu hayupo. Nafanyaje Mungu hapa? Afadhali sasa hivi nina ushuhuda, dada yangu mkubwa, mtoto wa baba mkubwa, mzee Kanuru kaokoka na yeye, wanaanza kuja kidogo kidogo na mtukuza Mungu aliye hai. Lakini wakati huo niko mwenyewe. Yule mtumishi alisema, wewe mmoja nyumbani kwenu kuna mlango wa mauti ya kipepo, kila mwaka mnazikana kipepo. Wewe uliye na Yesu, wewe mmoja unaweza kusimama kwenye malango ya familia yenu na ukoo wenu ukaizuia ile mauti isiendelee kwa damu ya Yesu. Na ndio kuna hiyo kauli aliizungumza mpaka leo ninayo, akasema tangazo la mauti linafutwa na tangazo la uzima. Na hata kwenye semina hii, kila tangazo la uharibifu ambalo umetangaziwa tutalitangazia uzima na kufanikiwa, halitaendelea. Sema amina. Sema amina. Wangapi wako hapa wanamwamini Mungu na nguvu zake? Unamwamini Mungu na nguvu zake? Basi mpe nafasi Mungu. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote. Usitembee tu na Mungu ambaye hana nguvu, mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, sio somo langu, nimesema tu hivi. Nyakati wa Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote. Zaburi ya 105, sio somo langu, naiongezea tu na hiyo, inarudiwa tena, mtakeni Bwana na nguvu zake. Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo mtake Mungu na nguvu zake. Kama unamtaka Mungu na nguvu zake utamuona hapa wiki hii. Nikarudi nyumbani kwa mke wangu, nikamweleza Mungu amenitembelea leo na unabii niliopewa kukomboa familia, ukoo wetu, kukataa ile mauti. Nikajisikia aina fulani ya maombi kufanya, nikamwambia na mke wangu tukasaidiana. Sasa lazima niende nyumbani nikatengue kilichozungumzwa, nikatengue. Umeshaomba, chukua hatua. Kisha omba, chukua hatua. Ukiomba usipochukua hatua, hakuna kitakachofanyika. Chochote utakachokiombea, chukua hatua ya kile unachokitarajia kukipokea. Chukua hatua ya kile unachokitarajia kukiona, kwamba hiki kimezaliwa baada ya maombi yangu. Chukua hatua ya kukiendea au kukifanya. Nikamwambia mke wangu ninaenda nyumbani kumwona kaka. Kwanza nikapiga simu kwa kakaangu mkubwa, kaka Omari, aliyechukua jina la marehemu babu mzaa baba. Mimi ninaitwa Isaac Ridhiwani Omari, nilikuwa naitwa Shabani Ridhiwani Omari. Kwa hiyo Omari ni babu. Kwa hiyo mtoto wa kwanza, kaka yetu wa kwanza kuzaliwa, mtoto wa kwanza wa baba yetu Anaitwa Omari. Nikampigia simu kaka Omari. Kaka, naomba tuonane na appointment na wewe. Nikuone nini kaka yangu? Kwa unyenyekevu kabisa. Akanipokea vizuri, akaniambia njoo siku fulani. Nikaenda. Nikamsalimia vizuri, kaka samahani, nilikuwa naomba tukutane hapa kama familia, nina ujumbe. Sasa kaka aliposikia nina ujumbe, ai ai ai. Mwezi wa 7 2003, namwambia kaka yangu bwana, nina ujumbe, nataka niongee na familia. Akajua yale yale tuliyokuwa tunayatarajia atamtokea ndo tayari, kwamba ameingia kanisani, hana msaada, sasa anarudi msikitini, yameshamshinda. Kuna watu wanatarajia kukuona yamekushinda, lakini hayatakushinda kwa sababu una Mungu aliye hai. Anambia Shabani, una ujumbe? Kaambia kaka, nina ujumbe. Kwa hiyo watangazie familia. Nimetangaza kaka. Naye ndo anapendekeza. Nafikiri ikiwa Ijumaa ni siku nzuri, kwa sababu Ijumaa tukitoka tu msikitini tunakuwa tuna kazi. Kaambia hiyo hiyo kaka, hiyo hiyo. Na hiyo ilikuwa siku ya Jumanne. Akawa anafurahi, anapigia ndugu simu. Jamani, walikuja watu mpaka kutoka Ifakara. Tuko pale Mburahati, nyumba ya baba pale Mburahati Dar es Salaam. Walikuja watu mpaka kutoka Ifakara. Shabani ana ujumbe. Maana yake anarudi msikitini, amemshinda. Hawakujua nimebeba kitu gani. Pigiana simu mpaka Ruvuma huko Mnyasara, ana ujumbe. Ninaenda pale, wamejazana pale nyumbani, peke yangu ndio Mkristo, wenye makanzu na makanzu, vibandiko, hijabu. Tumekaa pale karibu, walinipokea vizuri kwa upendo ambao sijawahi kuona. Mimi nimeingia pale, mke wangu ananiombea huko, nimeenda mwenyewe. Tumekaa pale, kwa jamani, wakanipa nafasi ya kuongea, karibu tunakusikiza bwana. Kama jamani, mnafahamu kwenye familia yetu kila mwaka tunazika mtu mwezi wa 9, kama sio mmoja wawili. Tangu sisi wakina Shabani tukiwa bado wadogo wadogo, miaka 10 na hapo tumezikana. Hata mwaka jana msiba umetokea, ninyi mashahidi. Lakini mimi niliyekimbilia kanisani kumwamini Mungu wa kanisani, Mungu wa kanisani amesema na mimi, wakaanza kukunja uso. Na ujumbe alionipa nije kuwatangazia hapa nyumbani, na nimeshafanya maombi na sadaka nimetoa kwa ajili yenu. Niwaambie hivi, kuanzia leo kwenye familia yetu ya Mkasa Kidenga hakuna mtu atakayekufa mwezi wa 9. Hatutazikana mwezi wa 9. Huo mwezi umetenguliwa, sio wa mauti tena kwa ukoo wetu. Afadhali Mungu hapa amepiga makofi, wao walinitukana. Walinitukana, wakanitukana, wakanisonya. Mmoja ananiambia, wewe kaka Isa ambaye ndo wajina wake anaitwa Checho Kirusi. Sasa mimi nimetoka, nimeacha mashamba mpaka nimekuja kusikiliza ujumbe wako, najua ujumbe wa maana, unakuja kwenye Uislamu unatuambiaje? Wewe unapigana kauli ya baba mkubwa, wewe ni nani? Kauli ya mkubwa inapigwa. Tena ameshalala. Akhera. Nashindana naye wewe. Niliondoka pale kwa aibu. Hawakujipigia makofi kama nilipiga wewe. Lakini nikasema cha Bwana nimekifanya. Wewe simamia cha Bwana, hata kukutimua acha ukutimue, lakini baadaye watajua ya kwamba nabii alikuwepo katikati yao. Ulikuwa mwezi wa 7, mwezi wa 7, miaka 8 baada ya mimi kuokoka. Nikarudi kwa mke wangu, nafsi yangu imeumia kwa sababu nimetukana, nimesonywa, nimetamka maneno magumu. Na ndio maana uzai wewe na utazika watoto mpaka unakufa. Na hapo nimeshazika wawili. Ndio maana uzai wewe. Na hivyo mpaka wasema bwana nisaidie. Kazi ya Mungu wakati mwingine ngumu. Kamueleza mke wangu yote. Tukashikana mikono na mke wangu, na kweli hatuzai watoto wa hawaji, wakija wanakufa. Tukamshukuru Mungu tukaacha. Lakini ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. 2003 tunatoka mwezi wa Julai tunaingia Agosti. Kutoka Agosti kwenda Septemba. Hapa mwezi wa 8 hapa wagonjwa walikuwepo wa kutosha. Wagonjwa walikuwepo wa kutosha. Lakini nakwambia ukweli, kwa mara ya kwanza ukoo wetu tulivuka mwezi wa 9 2003 bila mtu kufa.
Wanasubiria kwamba tarehe yote, tarehe yote wanaingia, tumeshaanza mwezi wa 9, wanakuja hao. Hawakutuona mwezi wa 9 na mpaka hivi ninavyoongea hatuzikani mwezi wa 9. Sijasema kwamba hawafi, kufa wanakufa, lakini sio mwezi wa 9. Ilipotokea hivyo, wameingia mwezi wa 10, kaka yangu yule Omari nimempigia simu akaniita, Shabani njoo. Shabani njoo, uliona nini? Kaambia nina Mungu. Na Mungu alisema na mimi ndio amezuia hiyo mauti. Akanifanya mimi kuwa mganga wake. Basi uniangalizie na mambo yangu, uniangalizie na mambo yangu sasa. Uniangalizie na mambo yangu. Uniangalizie na mambo yangu. Ukiona chochote tu njoo haraka. Njoo haraka uniambie. Kama hili lilifanyika kweli, uniangalizie na mambo yangu. Hali ilikuwa ni mbaya. Kuna wakati wanaangaliana, ilikuwa mpaka kama ni kichekesho hivi. Dada, yani ukifika mwezi wa 8, nani anaumwa? Yaani kama uko Dar es Salaam, upewe nauli upande Daoe au Sharusi, mabasi ya zamani kwenda Ifakara, upande Daoe au Sharusi au Bulamani, uende nyumbani mapema ukiwa na afya yako, sababu ukifa hapa kusafirisha maiti hela nyingi. Kuna wakati dada yangu alisumbuliwa na tumbo la kuharisha, dada mkubwa, dada Amina, mwezi wa 8 kwenda wa 9, kila kumwangalia hivi anakoa, analia, Mungu huyu. Kaambia, wakamwita kikao, Amina, wewe tangulia tu, ikitokea umesalimika utarudi. Dada akapanda Daoe huko analia, oh, zamu yangu jamani, oh, zamu yangu. Yaani marehemu mtarajiwa. Ya kuonyesha kuna vitu vinaweza kama vilitamkwa kwenye familia yenu wewe hujazaliwa, vinaweza kukutesa leo. Yoshua aliposhinda Yeriko na kuikamata, alisema na alaaniwe mtu yeyote atakayeinuka tena kujenga Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mwanae wa kwanza. Atasimamisha malango ya mji huu kwa kufiwa na mwanae wa mwisho wa kiume. Miaka mingi baadaye, nakuonyesha kwenye semina hii, kuna mtu akasimama akajenga, ikatokea vile vile nguvu ya maneno katika roho. Nazungumza hapa kama mtumishi wa Mungu, kuna mtu anataka kuvuka mahali. Unateswa na maneno ambayo hujawahi kuyasikia. Hata huyo alikuja kujenga Yeriko baadaye hakuyasikia, yakamletea madhara. Uko hapa, Mungu akunasue katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Chochote ambacho ni cha uharibifu kutoka kwenye malango ya kwenu kimekuwa kama nira, kifungo, kinakutesa, kinakufuatilia. Hivi ninavyoongea tarehe 2 ya mwezi wa 9, mkono wa Jehova ulioninasua Isaac Omary, ulionikomboa Isaac Omary, ulioniokoa Isaac Omary, ulionisaidia Isaac Omary, upite kwenye malango ya kwenu, upite kwenye malango ya kwenu, upite kwenye malango ya familia ya kwenu, kwenye malango ya ukoo wa kwenu, kwa mababu na mababu na mababu, ukatengue kila neno la uharibifu ambalo ni nira ya uovu linatesa maisha yako jioni ya leo. Kama kuna mtu anayepokea unabii huu, inua mikono yako miwili juu na upige makofi kwa Yesu aliye hai. Piga sema haleluya. Alafu jisemee mwenyewe, natoka kwenye kila kifungo cha uharibifu. Sema tena, natoka kwenye kila nira ya uovu inayotokana na malango ya kifamilia niliyozaliwa, niliyotoka, inayotokana na malango ya ukoo niliyozaliwa, niliyotoka, na jinasua na hizo roho za uharibifu, na za uharibifu, na jinasua na hizo nira za uovu kwa jina la Yesu. Acha nitangaze kama mtumishi wa Mungu hapa, popote ambapo jina lako limekamatwa kwenye familia yenu, kwenye malango ya uharibifu, jina lako liondolewe pale jioni ya leo. Jina lako liondolewe pale. Hata kama maroho ya mababu na mababu yanaona bado na wewe ni wa kwao, jina lako liko pale, jina lako liondolewe pale. Nafsi yako iondolewe pale. Vya kwako vilivyofunikwa na maroho ya kifamilia vifunuliwe jioni ya leo. Ndoa yako ifunuliwe, watoto wako wafunuliwe, kazi yako ifunuliwe, biashara yako ifunuliwe, afya yako ifunuliwe, kibali chako kifunuliwe, na nyota yako ing'ae katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanaopokea waumini.
Nitoke. Mwambie kwa mara ya nne, lazima nitoke. Barikiwa dada, hajakusikia. Mwambie kwa mara ya tano, lazima nitoke. Ongeza mara ya sita, lazima nitoke. Maliza kwa namba 7 ya ukamilifu, lazima nitoke. Mwende mkabarikiwe watumishi wa Mungu. Ninaiona neema ya Mungu Bungo jioni ya leo, kwamba tayari mkono wa Bwana umeshanyoshwa juu ya maisha ya kwako. Kila kifungo ambacho kinakutesa, kila nira ya uovu ambayo inakutesa, wiki hii lazima hiyo nira ivunjwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mzigo uliobebeshwa, mzigo wa uovu, mzigo wa uharibifu, huo mzigo lazima utuliwe ndani ya wiki hii katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanaopokea unabii huu waongeze makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mabibi na mabwana, kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye magonjwa ya kifamilia. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye maradhi ya kifamilia. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye roho za kukataliwa za kifamilia. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye mauti ya kifamilia. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye mabalaa na mikosi ya kifamilia. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye sanda za kifamilia. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye majeneza ya kifamilia. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninakutoa kwenye makaburi ya kifamilia. Chomoka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu aliyenitoa Isaac Omary akutoe na wewe. Riba saka mayanta. Mungu aliyenitoa Isaac Omary akutoe na wewe. Manda raba baba. Mungu aliyenitoa Isaac Omary akutoe na wewe, akutoe na wewe, akutoe na wewe, atoe na uzao wako, atoe na watoto wako. Mungu aliyenitoa Isaac Omary akatoa na uzao wangu, akatoa na watoto wangu, akutoe na wewe jioni ya leo, atoe na uzao wako, atoe na watoto wako. Chomoka kwenye hayo mashimo ya kifamilia, chomoka kwenye hayo masanda ya kifamilia, chomoka kwenye hayo majeneza ya kifamilia, chomoka kwenye hayo makaburi ya kifamilia. Kila nira ya uovu uliounganishwa nayo na ivunjike jioni ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haraboseke mayanda la babos. Ripa papa koria bose. Kuna mtu mmoja huko hapa unapigwa na vya kifamilia na unaviona kwa wazi, wala huvitafuti. Hiki cha nyumbani kimekukwamisha, kimbilia kwenye madhabahu, njoo kwenye madhabahu. Uko hapa unapigwa na vya kifamilia na unaviona kwa wazi, unaviona kwa wazi. Hivi viko hapa ni vya nyumbani, vimenikwamisha. Usiondoke, nimalize kwanza hili zoezi hapa. Unapigwa na vya kifamilia, unateseka na vya kifamilia na unaviona kwa wazi, wala haviko vifichoni. Unaviona wazi wazi na unajua kabisa kwamba hiki ni cha nyumbani kwetu kinanitesa hapa, hiki ni cha nyumbani kwetu kinanivuruga hapa. Usibaki kwenye benchi, kimbilia kwenye madhabahu ya Mungu. Na ukifika hapa mbele usianze kuniangalia mimi, sina msaada kwako, lakini yuko Yesu mahali hapa, yuko Yesu mahali hapa. Kwa hiyo ukifika hapa, funika macho yako, anza kusema na Mungu wako taratibu, anza kusema na Mungu wako. Mungu aliyekuona akakuita kwenye hii madhabahu, anao ukombozi kwa ajili yako, anao ukombozi kwa ajili yako. Raboseke mayanta ribababo sanda rabosika mayanta ribababa bosia. Ninaiona nguvu ya Mungu inapita hapa, nguvu ya Mungu aliye hai, nguvu ya Mungu aliye hai inapita hapa, inakutoa kwenye hayo mashimo, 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 inakutoa kwenye hayo mashimo. Naiona nguvu ya Mungu kama umeme, naiona nguvu ya Mungu kama umeme. Riba saka mayanta, endelea, endelea, endelea kumwita Yesu. Naiona nguvu inapita, naiona nguvu inapita. Kuna watu wanafunguliwa. Ndio, endelea. Kuna watu wanakombolewa. Raboseke mayanta, wako wapi wahudumu walioandaliwa? Hata kama hakuna wahudumu, president mtatusaidia. Rapapapakoriabosia. Kuna vifungo vinakatika hapa, kuna vifungo vinakatika hapa, kuna kamba zinakatika hapa, kuna nira zinavunjwa hapa. Rabababosia, unateswa na usivyovijua, unaumizwa.
Usivyovijuwa riba babo sanda rabosia. Tayari nauona mkono wa Bwana unapita, tayari nauona mkono wa Bwana unapita, tayari nauona mkono wa Bwana unapita, tayari nauona mkono wa Bwana unapita. Kuna mahali uvuki kwa miaka yote umekwama, kuna mahali usogei kwa miaka yote umekwama, kuna mahali uvuki kwa miaka yote umekwama, kuna mahali usogei kwa miaka yote umekwama. Kuna maroho riba saka mayanta yanakutesa, yanakuvuta nyuma. Hivi ninavyoongea tayari naiona nguvu ya Mungu juu yako, naiona nguvu ya Mungu juu yako, naiona nguvu ya Mungu juu yako. Enyi mapepo ya ukoo, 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 toka kwa jina la Yesu, toka vifungo vyote vya ukoo, nira zote za uovu za ukoo. Jina lako jioni ya leo ninalikomboa jina lako. Narudia tena, hata kama una jina la kurithi na mwenye hilo jina ni marehemu, hata kama ni marehemu bado anaishi na lilimsumbua hata yeye mwenyewe, nalikomboa hilo jina kwa damu ya Yesu, nalikomboa hilo jina kwa damu ya Yesu, ninalikomboa hilo jina. Roho yoyote ya uharibifu yenye uhalali na hilo jina, roho yoyote ya uharibifu yenye uhalali na hilo jina, roho yoyote yenye ya uharibifu yenye uhalali na hilo jina, toka! Rasa papo. Dada, mwite Yesu, mwite Yesu. Kuna kitu nakiona, msaidie huyu haraka. Power of God in the name of Jesus. Power, achia nafsi yake. Chomoka, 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 chomoka. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Rapa papa, rapa papa. Funguka binti, funguka, funguka. Rapa papa, yeke mayata. Power of God in the name of Jesus. Funguka kwa jina la Yesu. Baba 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 bosia. Kila mmoja aombe, usubiri mkono wa mtu. Mama pokea. Randa rabosaya. Pokea mama. Jambo jipya. Saidia huyu mama. Ripa papa. Jambo jipya linazaliwa kwako. Hayo maroho yote power of God. Chomoka. Achia nafsi yake. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Baba pokea. Ni saa ya ukombozi baba. Ni saa ya kijana, saa ya kutoka. Kila mmoja usubiri mkono wa mwanadamu. Mkono wa Bwana unatosha. Mama, rapa, rapa, rapa. Fire in the name of Jesus. Mama, chomoka kwenye hayo mashimo. Chomoka mama, chomoka. Wasikuone tena. Na watoto wako. Power. Riba, riba baba, riba baba, riba baba, baba, baba. Hey! Iko wapi neema ya Mungu juu yako? Riba baba. Pokea binti, ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili. Hey! Ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili. Mama pokea. Raba baba baba. Raba baba baba. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita. Hey! Riba baba, riba baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Saidia huyu binti, naona kuna nguvu ya Mungu juu yake. Riba babako. Na hiyo nguvu ya Mungu juu yake. Inavunja nira, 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 inavunja nira. Hey! Rapa papa papa. Pokea. Ni saa ya kwenda ng'ambo. Wamekuchelewesha sana. Wamekuchelewesha sana, imetosha. Nenda ng'ambo, nenda ng'ambo. Wamekuchelewesha sana, imetosha. Ripa papa, ripa papa, ripa papa. Wamekuchelewesha sana. Nenda ng'ambo, nenda ng'ambo. Unavyovijua na usiku baba, raba baba baba, mama pokea, mama pokea, msaidie mama tafadhali. Ripa papa, mama pokea, mama pokea, riba, riba babo, pokea vitu vinavyokutesa unavyovijua na usivyovijua. Hey! Nguvu ya Mungu juu yako, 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 nguvu ya Mungu juu yako. Pokea, pokea na uvuke ng'ambo, pokea na uvuke ng'ambo. Fire! Hey! Saidie huyo. Ripa papa, ripa papa, ripa papa. Kila mmoja aombe, mwite Yesu, mwite, usiende nyumbani haraka. Huu ni ukombozi. Ndio maana tumekuja hapa, ndio maana mama pokea, mama unafunguliwa, mama unafunguliwa. Yesu yu hai. Pokea mama, pokea, pokea. Vinavyokutesa vikuachie, vinavyokuumiza vikuachie. Kijana pokea.
Vikuachie unavyovijua na usivyovijua, vikuachie vinavyokutesa kwa jina la Yesu. Msaidie dada yangu hapo, nguvu ya Mungu iko juu yake. Naiona nguvu kubwa juu yake, naiona nguvu kubwa, msaidie. Naiona nguvu kubwa ya Mungu iko juu yake, naiona nguvu kubwa ya Mungu iko juu yake. Rababababosi kama yanta ripa ripa baba ripa baba ripa baba ripa baba rasabako yanta rababosia. Ndio kuna watu wanatoka, ndio kuna watu wanavuka. Ripa saya, ripa saya, ripa saya. Kuna watu wanatoka Morogoro, kuna watu wanavuka ng'ambo. Ripa papa, ripa papa, ripa papa. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanavuka ng'ambo. Riba babo santa rabosia. Mama funguka, msaidie kanywa maji. Funguka mama, funguka, nuru yako irudi, nuru yako irudi mama, nuru yako ing'ae tena. Rasapaku powerful in the name of Jesus. Mama funguka, kuanzia kwenye utosi wa kichwa hata kwenye nyayo za miguu. Pokea ukombozi wako, pokea ukombozi wako, pokea ndugu ukombozi wako. Rabababosika mayanta ripa baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usisubiri mkono wa mwanadamu, mkono wa Bwana unatosha. Ripa baba, ripa baba, usisubiri mkono wa mwanadamu, mkono wa Bwana unatosha. Riba riba babosia, usisubiri mkono wa mwanadamu, mkono wa Bwana unatosha, mkono wa Bwana unatosha, mkono wa Bwana unatosha. Randa rabosaya, randa rabosaya, ripa baba, usisubiri mkono wa mtu, mkono wa Bwana unatosha. Randa rabosaya, ripa baba, ripa baba, manta rabosaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiweza kutulia kidogo, tulia kidogo, muda wetu unakimbia. Mlioko mbele, rudi taratibu kwenye viti. Mnaweza kurudi, rudi taratibu. Namna hii sijaona kama mwenye nguvu namna hii, sijaona
Sijaona kama wewe.
Inua sadaka yako juu kwa mkono wako wa kuume. Bwana atakuwa uvuli mkono wako wa kuume. Naona ukombozi mkubwa sana kwa watu wa Mungu wiki hii Ubungo. Rabo seke mayanta. Inua mkono wako juu. Omba ya maombi baada yangu, sema: Mungu aliye hai, ninajiunganisha madhabahuni pako na sadaka yangu kwa neno, kwa maombi na kwa sadaka, ninapokea ukombozi wangu jioni ya leo. Kwa neno, kwa maombi na kwa sadaka, ninapokea ukombozi wangu jioni ya leo. Kwa neno, kwa maombi na kwa sadaka, ninapokea ukombozi wangu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kila mmoja tamkia neno sadaka yako, neno ambalo Roho Mtakatifu anakupa ndani yako, litamke, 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 litamke. Wiki hii unataka umuone Bwana wapi? Tamka, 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 mtu wa Mungu. Wiki hii unataka umuone Mungu wapi kupitia semina hii? Bwana akuonekanie wapi? Bwana akuonekanie wapi kupitia semina hii? Bwana akuonekanie wapi kupitia semina hii? Bwana akuonekanie wapi? Tamka neno, mtu wa Mungu, usinyamaze. Tamkia neno sadaka yako, tamkia neno sadaka yako. Ndio unajiunganisha na madhabahu, Na madhabahu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana. Praise team, karibu. Kama wimbo huo uko sawa, kama mna mwingine karibu. Njoo utoe sadaka yako sasa. Njoo utoe sadaka yako, tuokoe muda. Tuokoe muda. Kuna wenzetu wanatoka mbali. Njoo tutoe sadaka tafadhali. Msaidie, nani amsaidie? Msaidie, msaidie. Msaidie. Rababa.
Sijaona kama wewe.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Naomba ukae kidogo, mtu wa Mungu. Na kusanyiko hili ambalo wamenipa siku ya kwanza kulihudumia. Najua ni vita kubwa. Shetani asingependa wasikie haya wala watoke kwenye vifungo hivyo walivyo navyo. Ninakataa, sio vifungo vya kwao, ni vya shetani, lakini shetani amewapandikizia kwenye maisha ya kwao. Baba, ninaomba kila mkono ambao umeinuliwa saa hii upokee neema, upokee neema, upokee neema kutoka kwako, pale kazini, pale kwenye biashara, pale nyumbani, pale mtaani, pale shuleni, pale chuoni. Huu mkono upate neema ya kuwepo hemani kwa wiki nzima, ili huyu mtu aweze kuvuka ng'ambo kama Mungu ulivyokusudia. Na achilia kibali cha neema ya upendeleo, na watenga mbali na hatari, mbali na ajali, na kataa misiba kwenye familia zao, na kataa misiba kwenye malango yao, pasiwepo na sababu itakayomfanya asafiri nje ya Morogoro katika wiki hii. Nafunga misiba kule mikoani, nafunga misiba popote penye ndugu zao. Shetani, hautamuondoa huyu baba hapa, hautamuondoa huyu mama hapa, hautamuondoa huyu binti hapa, hautamuondoa huyu kijana hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nawafunika chini ya uvuli wa neema yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki. Karibuni viongozi.